Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nyuma yangu ni kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kikifanya mazoezi kuelekea michezo ya kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Niger mchezo wa kwanza, lakini pia dhidi ya Morocco mchezo wa pili ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam saa 4 usiku. Na kama ulivyoona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tayari shirikisho la soka nchini Tanzania limekwisha toa namna ambavyo unaweza kupata tiketi na namna ambavyo tiketi hizo zinapatikana na ni bei gani. Hapa tulipo ni Kunduchi katika uwanja wa Jeshi, sehemu ambapo kama unavyoona baadhi ya mastaa tayari wamefika. Unamuona Kibu Dennis, unamuona Diki Jobu, unamuona Abutwalib Mshery, unamuona Aishi Manula, Beno Kakolanya, Metacha Boniface Mnata, unamuona John Raphael Bocco, unamuona Abduli Suleiman Sopu, unamuona Faisal Ibra Bacca, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto. Na hii yote ni maandalizi kuelekea mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Niger dhidi ya Morocco. Niko na Elia Solomoni hapa, tutapiga story mbili tatu. Kikosi hiki Elia, kutokana na mechi ambazo tunakwenda kuzicheza dhidi ya Niger lakini pia dhidi ya Morocco, unaona nafasi ya Tanzania kupata matokeo hasa tukianza na Niger ambao tunacheza nao mechi ya away?
Ya, nafasi ipo kwa sababu kwanza ukiangalia kwanza kikosi ambacho tayari kipo katika maandalizi katika mazoezi ambayo leo yanafanyika hapa ni wachezaji kwa asilimia kubwa wachezaji wa ndani. Bado hatujamuona nahodha Mbwana Samatta, hatujamuona Simon Msuva, hatujamuona Haji Mnoga, hatujamuona Benny Stark na wengine kibao.
Beni Taki, Kwesi Kawawa,
Lakini ukiangalia wachezaji wanaonekana kuwa na morali, commitment kwa maana ya utekelezaji wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kile ambacho anaelekezwa na mwalimu wa viungo ni wa kiwango kikubwa kwa kweli. Matumaini yanaonekana kwa sababu kwa miaka hivi karibuni kwa hata ukiangalia katika ngazi ya club, katika level ya national team, upatikanaji, uwezo wa kutafuta matokeo ni mkubwa, na tumeona namna ambavyo tuli qualify kwenda AFCON itakayofanyika mwakani kwa kupata matokeo away tena dhidi ya timu ya taifa miongoni mwa mataifa bora kabisa kubwa, lakini tukapata matokeo na yakatufanya kwenda katika fainali hizo.
soka Afrika.
Kwa hiyo kwa kifupi, wachezaji wanaonekana kuwa tayari na wanautaka mchezo kwa namna ambavyo unaangalia body language ya mchezaji mmoja mmoja katika mazoezi haya.
Tunaona vikosi vikiwa vimeitwa kwenye goalkeeping, kuna Beno Kakolanya, Aishi Manula, Abdultwalib Mshery, Kwesi Kawawa, Metacha Mnata. Kwa goalkeeper ambaye ni Aishi Manula, ni goalkeeper ambaye huwa ni tunasema ni matarajio na ni matamanio ya wengi wa kumuona hata akicheza kwenye mechi mbalimbali, hata tu akiwa kwenye ligi na kwenye timu yake ya dhidi ya Simba. Lakini tulimuona akicheza dhidi ya Yanga kwenye mchezo ule, na kwa bahati mbaya timu yake ikapoteza kwa mabao 5. Lakini kuna Metacha Mnata ambaye na yeye kwa taarifa nyingi ni kwamba hata kwenye kikosi chake naye sio ni mtu wa kuingia na kutoka, ni mtu wa kuingia na kutoka, hata kwenye nafasi yake goalkeeping hatumuoni. Tutegemee kuwa na kikosi gani? Tunamuona pia Kwesi Kawawa na yeye bado hajafika. Ni wakati sasa wa kocha wa timu ya taifa kuanza kuwaamini vipaji vidogo, mcheki Kwesi Kawawa, lakini pia Abdultwalib Mshery, Metacha Boniface Mnata ambaye tumemzungumzia na yeye pia, au tumuone Beno Kakolanya kwenye mchezo dhidi ya Niger kwa sababu ndio mchezo wa kwanza.
Nianze kumzungumzia Beno kwanza kwa sababu Beno ndiye ambaye alicheza katika ile mechi nadhani dhidi ya Algeria kule away. Ni golikipa mzoefu, amecheza Simba, amecheza Yanga. Ukiangalia Aishi, pamoja na kwamba hatujamuona kwa muda mrefu akicheza, alirejea kwenye mechi ya dabi ambayo nayo haikuwa nzuri kwa upande wake, lakini ukiangalia uzoefu na mechi ngumu ambazo amekutana nazo inatoa picha kwamba Wanaweza wakatumia uzoefu wao katika michezo hiyo, lakini kuna Msheri ambaye nadhani mbali na mechi hizi pia mwalimu Mrochi anaangalia pia na Tanzania au Taifa Stars ya miaka kadhaa mbele, ndio maana anajaribu kuwaingiza magolikipa vijana kwa ajili ya wao nao kupata experience. Msheri bado ana muda wa kucheza zaidi. Kwesi ambaye ametoka Sweden naye ana time ya kuanza kuadapt, kuona maisha namna ambavyo wenzake wanaishi upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Beno Kakolanya, uwezo wa Aishi Manula pamoja na Metacha, idadi ya mechi ambazo wamecheza, ugumu wa mechi ambazo wamezi experience tayari, vyote hivi vinatosha wao kuweza kuhimili mikiki ya Niger pamoja na Morocco.
Kwa sasa tunaona kama ulivyozungumza, tunaona wachezaji vijana lakini pia wachezaji ambao wanakuwa hawapewi nafasi mara nyingi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mfano mzuri yupo Chiazi Mombwa, lakini pia yuko Mateo Anthony. Ni nafasi sasa ya wachezaji hawa kuonyesha kitu kizuri na kumwaminisha kocha kwamba wanaweza ili waweze kuwa wanaitwa kwenye timu za taifa kwa mara nyingi zaidi.
Mara nyingi mwalimu huwa anaweza kufanya vitu viwili vitatu mpaka vinne, itategemea na yeye nini ambacho anakiona kwa sasa hivi kinafaa. Kulingana na aina ya opponent ambao tunaenda kukutana nao, mwalimu anaweza akasema niite kundi hili la wachezaji kwa sababu linaweza kunipa 100% ya kile ambacho mimi nakihitaji. Inawezekana mchezaji asiwe anacheza kwa kiwango kikubwa sana kwenye klabu yake, lakini mwalimu akaona namna ambavyo anaweza kushika maelekezo yake, uwajibikaji wake, system ambayo yeye anataka kuitumia kwenye hiyo mchezo, akaona kwamba mchezaji anaweza akafit. Lakini pia vile vile ni fursa kwa mchezaji yeye kama yeye kuonyesha kwamba pamoja na kwamba sipati nafasi mara kwa mara, lakini bado na kitu ambacho naweza nikaonyesha. Kwa hiyo nadhani ni opportunity kwa wachezaji binafsi, lakini kwa mwalimu nadhani yeye kuna ambayo amewalenga kwa hao wachezaji, ndio maana ameamua kuwaita kwenye kikosi chake.
Nyuma yangu ukitazama kwa vizuri zaidi unaona baadhi ya mastaa tayari wamefika, lakini kuna wengine bado hawajafika. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Atibu Mgeja, lakini pia umeweza kusikia sauti ya Elia Solomoni ambaye tulikuwa tukifanya uchambuzi kuhusiana na kikosi hiki cha Taifa Stars kuelekea michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia la 2026 dhidi ya Niger na pia dhidi ya Morocco. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo, taarifa mbalimbali za kisiasa, kiutamaduni pamoja na taarifa nyingine za kiuchumi. Tufuatilie kupitia Instagram, tunapatikana kama Mwananchi Official. Kwa habari za michezo tunapatikana kama Mwana Sport TZ, lakini pia kwa habari nyingine nyingi za makala na taarifa nyingine tufuatilie kupitia YouTube channel ya Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.